Maji, nikarudi darasani. Lakini nikuulize swali, kama yule mwalimu wangu angenikalisha darasani pale akanifundisha asubuhi mpaka jioni, kwa siku zile nimesoma, nimejifunza kwa wiki mbili, hizo wiki mbili nakaa kwenye dawati namsikiliza, alafu akasema umehitimu, nenda shike gari uendeshe, ningeweza? Nisingeweza. Wale mliojifunza kuendesha baiskeli na nyie ni mashahidi. Mtu akufundishe baiskeli kwa kukaa pale ukashika kalamu na karatasi, anakuelekeza unapoendesha baiskeli, fanya hivi, panda hivi, fanya hivi, alafu akasema somo limeisha, nenda uendeshe baiskeli. Utaelewa? Na hiyo ndio shida tumekuwa tukipata na walimu wote ambao tumekuwa tukifundisha na mchungaji amekuwa akitufundisha. Tunapofika kufundishwa bila kuchukua hatua ya kufanya tulivyofundishwa hata siku moja, usifikiri utaelewa. Kwa hiyo tumekuwa wazuri wa kuchukua notes, wazuri wa kusikia, lakini kwa habari ya kutenda hatujawahi kufanya. Na ndio maana kila somo linalofundishwa hatuoni mabadiliko. Mabadiliko hamna. Kwa sababu tunaishia mambo mawili na sana sana tunatumia jambo moja. Mimi leo nakuomba, tunapoenda kujifunza kwa habari ya kumtafuta Mungu, ujue kwamba huo ndo msingi wa Ukristo. Ndo msingi wa Ukristo, kumtafuta Mungu. Kama kuna kitu unakitafuta, basi jiulize, hicho nakitafuta kikiwa cha baada ya kumtafuta Mungu au hicho ndio umekitanguliza na Mungu akawa baadaye? Mungu ametuambia tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine mtafanyaje? Mtazidishiwa. Wale ambao tulianza somo juzi, niliwaambia miaka ile wakati nakaribia kuhitimu chuo pale Dar es Salaam, nikawa napita mitaa fulani fulani hapo, na mpaka leo sijaikumbuka, wale mnaojua Riverside pale Dar es Salaam. Nikakuta muuza magazeti, nikasoma gazeti moja, nikaliona lilikuwa limeandika mambo fulani hapo yakanivutia. Lilikuwa linasema 20 things that you can do so that you can impress the boss and be a better employee. Mambo 20 ya kufanya ili uwe mfanyakazi bora na ufanyeje? Umvutie bosi wako na pengine uweze kupanda cheo. Sasa hayo mambo yalinivutia na nikajua kwa sababu naondoka hapa chuoni naenda kutafuta kuwa mfanyakazi. Nikasema hili gazeti lazima nilinunue. Nikalinunua. Lakini wakati nasoma niligundua mle ndani kuna kipengele kimoja kanivutia mpaka leo sijawahi kukisahau. Kilikuwa kinasema hivi: make your boss's first priority your first priority. Ilikuwa limeandikwa kwa Kiingereza. Kwa Kiswahili inasema fanya kipaumbele cha bosi wako kuwa kipaumbele chako kazini. Unapofungua mlango ukaingia ofisini, kama wewe ni mwajiriwa kama mimi, na wote tumeajiriwa na Mungu, jiulize, bosi wangu kwa siku ya leo kipaumbele chake ni kipi? Yaani usipojiuliza hiyo swali, yaani utakuwa unahama tu ofisi, unatoka hii unaenda hii, unahama unatoka hii unaenda hii, na utawaona wote waajiri ni wabaya, wana roho mbaya. Na haiwezekani huyo bosi aliyeniajiri mimi mpaka leo ni mwaka wa 13 niko naye, haiwezekani kwamba sijamuimpress, kwa sababu toka nimeanza nilikuwa naangalia tulioanza wote wakati ule mwaka ule naingia, Tuliingia kama kundi la watu watano tulioingia kwa pamoja. Lakini leo nimebaki peke yangu, walishaondoka. Nimebaki peke yangu. Mwaka 2007 wakati naingia. Kwa nini? Hawakuweza labda kumuimpress boss, kumvutia boss, kumshawishi boss ili ni wazuri. Na mwisho wa siku akawaona ni wafanyakazi wabaya. Na mwisho wa siku wakaondoka. Na hata kwa Mungu iko hivyo hivyo. Unapoingia ofisini, jiulize kipaumbele cha bosi wangu ni kipi? Kwa mfano wale wenzangu tulioajiriwa na tulio sehemu fulani fulani, kuna waajiri wengi wakati kama huu huwa wanasema tuandike ripoti za mwezi. Sasa unakuta bosi kipaumbele chake kwa wakati huo ni ripoti ya mwezi, alafu wewe unakimbizana na vitu vingine tena vizuri tu, havina shida. Anakuuliza ripoti iko wapi, unasema nilikuwa tu namalizia kitu fulani. Inafika tu tarehe ya kesho, vipi ripoti? Bado nilikuwa sijamaliza, nilikuwa nashughulikia kitu fulani ndio nakaribia kukimaliza. Alafu mwisho wa siku bosi wako ataanza kushutumiwa huko kwamba una underperform. Yaani anayefanya chini ya viwango atasemwa kwamba bosi huyu afanye kazi sawa sawa. Bosi wako atakuwa anaambiwa ufanye kazi sawa sawa. Na sasa akianza kuambiwa wewe ufanye kazi sawa sawa, ataanza kumwangalia ni yupi anayenifanya nionekane mimi ni mbovu. Na kila siku atakuwa anakuangalia kwa jicho baya, na akifanya hivyo sifikiri kwamba utadumu mahali pale. Atafanya kila mbinu kuhakikisha kwamba unaondoka. Sasa kwa Mungu hivyo hivyo anasema tafuta kwanza. Kipaumbele cha Mungu ni kumtafuta yeye kwanza. Jamani, tuko pamoja? Hapo nataka tuelewe msingi wa somo letu. Kipaumbele cha bosi wetu ambaye ni Yesu, ambaye ni Mungu, anasema tumtafute kwanza yeye mwenyewe. Kila kukicha utaona watu wanakimbizana wanatafuta pesa. Sio mbaya, si ndio? Sio mbaya. Ibada inaitishwa, anasema tunatafuta pesa. Maombi yanafanyika kanisani, anasema natafuta pesa. Na huo ushahidi wewe ukitaka kujua, njoo siku ya Jumatano, njoo Ijumaa, njoo sijui siku gani na nyingine, halafu waangalie. Hapo utagundua huyo aliyekaa naye jirani hata yani huwa afiki. Hapa kanisani tuna kundi la watu tunalifahamu, watu kadhaa na sura zao tunazijua, ndio washirika halali wa hili kanisa ambao tunawaona kila tunapofanyaje, ibada inapofanyika wanakuwepo. Kwa hiyo mwingine tukimaliza hivi mpaka Jumapili anakuja. Na tunapokuja hapa tunajifunza mbinu za kumtafuta Mungu. Sasa wewe usipokuja itakuwaje? Naomba niendelee. Nilikuwa nataka uweze kufahamu hayo mambo, na tutaanza kujibu swali moja baada ya jingine, na namuomba Mungu aniwezeshe niweze kwenda haraka na nimalize ndani ya wakati, hata wewe uweze kunielewa, na wewe unamuomba Mungu kimoyomoyo akufundishe kimoyomoyo ili unielewe. Maana mwisho wa siku naweza kusema huyu mwalimu ana matatizo, mbona sijamuelewa? Sasa usiponielewa unaweza ukadhani ni kosa la mwalimu. Sio kweli. Hata Yesu mwenyewe alifundisha. Baada ya kufundisha akasema, mimi ni chakula cha uzima, mimi nimeshuka kutoka mbinguni, asiyekula mwili wangu sina kufanyaje? Sasa yani alifundisha mambo mengi. Sasa kundi la watu wengi alikumuelewa, wakasema haya mafundisho ya huyu jamaa mbona hayaeleweki? Sasa wakaanza kuambiana, wanasema I say, oya tuondoke bwana, huyu mtu haeleweki. Wakapukutika, wakaondoka, wakabakia wachache. Yesu akawauliza, na nyie mnataka kuondoka?
Wale wakamwambia tuondoke twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo swala la kuelewa sio la yule anayefundisha. Wewe mwenyewe usipoelewa, ina maana kujitengenezea mazingira ya kuelewa. Ila najua wewe utanielewa kwa sababu tumekuombea. Jamani, sema amina. Tunatafuta jibu la swali hilo moja la kwanza. Je, kumtafuta Mungu ni agizo la Mungu mwenyewe? Hilo ni swali. Na nitaomba Mungu atusomee. Nimeona nirahisishe usomaji wetu kwa kuweka maandiko yetu kwenye ubao. Kwa hiyo hautakuwa na tatizo la kufungua Biblia yako ili twende spidi. Na kama kuna maiki nyingine huko ningesema tusisome kwa sababu yanaonekana, lakini kuna wengine inawezekana hata kusoma hawana hicho kipaji cha kusoma, lakini pia inawezekana macho yanaona mbali au yanaona karibu. Sasa naomba mtu atusomee kwa haraka, tutakuwa tunaenda speed.
Kitabu cha Amosi sura ya 5 mstari wa 4 hadi wa 6, Biblia inasema, nitafuteni mimi nanyi mtaishi, bali msitafute Betheli, wala msiingie Gilgali, wala msipite kwenda Beersheba, kwani Gilgali hakika yake itakwenda utumwani, na Betheli itakuwa ubatili. Bwana nanyi mtaishi. Asije akawaka kama moto katika nyumba ya Yusufu, nao ukateketeza, asiwepo mtu awezaye kuuzima katika Betheli.
Jamani, Mungu mwenyewe hapa anasema nitafuteni mimi. Nitafuteni mimi. Huyu sio Amosi. Huyu sio Amosi anayeongea, bali ni Mungu. Anasema nitafuteni mimi, asema Bwana. Bado tunatafuta kujua, je, Mungu mwenyewe ndiye kaagiza hizi habari za kumtafuta? Naomba tusomee na hapo pia. Zaburi 14:2.
Biblia inasema, toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu, aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu.
Kwa hiyo Mungu aliwachungulia wanadamu. Na juzi wakati tunaanza somo letu, tukashangaa kumbe na Mungu huwa anachungulia. Na tukaulizana, je, ni nani aliwahi kuchungulia toka kuzaliwa? Ambaye amewahi kuchungulia anaweza akanyosha mkono akasema mimi niliwahi kuchungulia. Nyosha tu. Aliyewahi kuchungulia. Kwa hiyo ni mmoja tu, na wawili, watatu. Na huko hapo afadhali. Wako wengi. Sasa watu hawataki wajulikane kwamba huwa wanachungulia. Sasa kama Mungu mwenyewe amechungulia na tumetuambia kwamba niliwachungulia, je, wewe ni nani usiweze kuchungulia? Na tuliona kwamba kuchungulia ni pale unapeleka jicho lako na unabana sehemu na unaangalia. Kwa nini? Kwa machale fulani, si ndio? Kiasi kwamba yule unayemchungulia hawezi kugundua kama anachunguliwa. Na tukajua kwamba kuna baadhi ya watu hata akiamka asubuhi nini akapiga mswaki, anaenda kwenye vyumba vingine anachungulia, hao watu wameamka au wamelala. Mungu aliwachungulia wanadamu.
Aone kama kuna mtu aliye na akili kichwani anayemtafuta Mungu. Sasa sisi tukimaliza kuchungulia huwa tuwaambii tunaowachungulia kwamba aise nilikuchungulia. Lakini Mungu ameweka hadharani, Bwana mimi niliwachungulia. Hatusemagi. Naomba tusomee hapa.
Zaburi 27 mstari wa 8, Biblia inasema, uliposema nitafute uso wangu, moyo wangu umekuambia, Bwana, uso wako nitautafuta.
Asante. Uliposema nitafuteni uso wangu, moyo wangu umesema, moyo wangu umekuambia, Bwana uso wako nitautafuta. Hapa tunatafuta kujua kwamba ni maneno ya mwalimu aliyesimama mbele pale anaongea au ni Mungu mwenyewe anatuambia tumtafute. Si ni Mungu tumethibitisha? Au mambo ya kumtafuta Mungu yamepitwa na wakati? Hayajapitwa na wakati. Naomba tu twende. Cha muhimu nataka unielewe, lakini wakati huo huo tukiwa tunaokoa na muda. Kwa nini Mungu anataka tumtafute? Na kwa nini asijitokeze akawa wazi kwa kila mtu? Kwa nini anataka tumtafute? Mungu anataka tumtafute ili iweje? Hili ni swali. Na nyinyi watoto mnanisikiliza? Anayenisikia anyoshe mkono. Asante sana. Kumbe mko wengi mnaonisikiliza. Hili somo linawahusu sana. Na hapo mbele tukifika mtajua kwamba linawahusu. Kwa nini Mungu anataka atafutwe? Ange mtu mwingine anaweza akasema, Mungu si ninaye. Si yuko moyoni mwangu. Namtafuta na mtafutaje? Si ninaye. Unaweza ukawa na Mungu na kweli Mungu ulipo hapo unaye, lakini anakusubiri umtafute ili ajitokeze kwako. Na usifikiri mambo yatakunyokea kwa sababu unaye Mungu ndani yako na wakati huo huo haumtafuti. Wakati wanapita kwenye maji pale, Yesu alikuwemo kwenye ile boti, kwenye meli. Na msukosuko ukatokea, alikuwemo. Na shida ilipotokea ndipo wakaanza kumtafuta Yesu. Yesu uko wapi utusaidie? Ndipo akajitokeza akaleta msaada. Wangekaa kimya wangekufa. Huenda ile ingezama, Yesu angejitokea tu akatembea juu akajiondokea. Sasa alikuwa anatembeaga juu ya maji. Kwani mtungi ungezama yeye angekosa namna ya kutoka pale kwenda nyumbani? Asingekosa namna. Nasema haya tu majinga yamekufa. Yamekufa yakiwa na msaada ndani ya bodi yao. Ngoja nijiondokee. Na unaweza ukafa kabisa na Yesu naye ndani na ukafa. Kwa sababu umekaa kimya. Hoja yangu ya kwanza niliyoiweka pale ni kwamba kila kitu chenye thamani huwa kinatafutwa. Kila chenye thamani huwa kinatafutwa. Tuko pamoja? Hakuna chenye thamani kinachopatikana bila gharama. Mfano fedha, dhahabu na kadhalika. Hizi fedha na dhahabu niliwahi kuwauliza watu huko nyuma. Watu wengi tuna hela kwenye wallet zimo, na hata kwenye wallet yangu zimo, Mpaka sasa. Hata ya kwako hilo hiyo ifiche zimo. Na kwa sababu zina thamani, ukuziacha pale kwenye bodaboda uliposhuka. Hata za kwangu siwezi nikaziacha kwenye gari. Gari nimeliacha kule, hela zangu ziko hapa. Kwa sababu zina thamani. Wewe niambie, kwa mara ya mwisho kuokota hela barabarani ilikuwa mwaka gani? Kwa mara ya mwisho kabisa mwaka gani?
Juzi.
Jana.
Juzi.
Mwaka jana, huyu amesema mwaka jana. Wengine mwaka juzi, wengine miaka 10, wengine toka kuzaliwa hawajawahi kuokota hata kidogo.
Mwaka huu. Mwaka huu mimi nimeokota.
Inawezekanaje kitu ambacho kila mtu anacho kisidondoke ovyo ovyo barabarani? Kitu kiko kila nyumba, kiko kila wallet, kila mkoba, kila nini, lakini akitapakai mtaani. Kwa nini? Kina thamani. Jamani, tuko pamoja? Wale mliowahi kuwa wachimbaji migodini na wapi, mliowahi kusikia hata kama hujawahi kuchimba, nenda pale pale Kahama pale mjini tu hapo, utaona mgodi mkubwa huko barabarani, na wanakuambia wale wachimbaji wameshuka chini kama umbali labda kutoka hapa mpaka kule mjini kwenye samaki, wako chini ya ardhi, yani umbali huo, na wanatembea chini kwa chini huko mpaka watu wakawa wanahisi kuna siku wataona vinabomoka vinadumbukia huko, kwa sababu chini huko unatembea na umejenga nyumba, kumbe kuna watu wanatafuta dhahabu. Wengine wanaporomokewa na vitu, wanakufa huko huko wanatafuta. Nikanajiuliza, kwa nini Mungu aliamua dhahabu aifiche kwa kiwango hicho? Kwani mawe yote si unayaona hapa barabarani yapo mengi. Uliwahi kuona nani mlima huu ambao umejaa dhahabu? Wale tunaokaa Kiseke kuna mlima wanachimba mawe hapo. Mlima ukisema huu sasa Mungu wetu alibidiwa akafanya ukawa ni mlima wa dhahabu. Watu wanachimba, wanapakia kwenye magari kama wanavyopakia mawe ya kujengea. Kwa nini? Dhahabu ina thamani. Na ili uthamani wake uendelee, ndio maana ikafichwa chini. Alafu hata ukichimba ukaifikia, kuna jiwe kubwa mpaka walipasue na baruti. Sasa dhahabu ingepatikana kirahisi, kila mtu anaweza kuokota tu barabarani, hata isingekuwa na thamani. Na ndio maana tumeambiwa na Mungu, barabara za mbinguni, kama hujasoma Biblia yako kasome, zimejengwa kwa nini? Kwa dhahabu. Sasa jiulize, kama Mungu angetuambia barabara za mbinguni zimejengwa kwa dhahabu, na wewe hujawahi kuona dhahabu wala kuisikia, Mungu angeamua ibaki huko huko ili tutaiona tukienda. Hata ungefika usingejua thamani yake. Kwa hiyo akaamua tu vipande vidogo vidogo aturushie huko, akaweka huko mbali, ili tukienda mbinguni ukaona dhahabu imetapakaa barabara, unajua kweli hapa ndo. Na ndio maana Mungu akaweka namna, akasema sitaki wezi wafanye nini? Waingie huko. Hawaendi kabisa, hawaendi. Na juzi tukawa tunasema unaweza ukawa unakatiza ile mitaa ya mbinguni, Malaika wanaona mifuko imetuna kama wakwangu, si unaona ukiona hivi. Anakuuliza wewe umeweka nini huko? Kumbe bwana ulikuwa unatembea ukabomoa kipande cha barabara ya mbinguni ukaficha huko kipande cha dhahabu. Kule watatuharibia miundombinu, hawaendi kabisa. Kwa hiyo kama wewe ni mwizi, badilika leo. Badilika. Na wizi uko wa aina nyingi tu. Mwingine Biblia imeuandika kwamba wizi wengine ni wizi wa nini? Wa zaka. Mbona mnasema taratibu? Na huo ni wizi. Sasa hao wezi Waingii. Na Ijumaa mchungaji alitusomea kifungu kwamba maneno yamekuwa magumu, lakini sasa hakufika kwenye kile kipengele kinasema mnaniibia mimi. Hata wachungaji wanaogopa kusema huko, wengine tunasema mchungaji ameanza mambo yake ya kutaka yeye. Kwani yeye ndiye aliandika hiyo Biblia? Mtumishi wa Mungu. Tuko pamoja? Mbona mmeniangalia kwa jicho baya au nimewakwaza? Kweli eh? Sijawakwaza. Asante Yesu. Sababu namba 2, kwa nini Mungu anataka tumtafute? Huko juu tumeona kwa sababu Mungu thamani yake inazidi ya dhahabu. Yaani thamani ya Mungu ni kubwa mno, hata dhahabu haifikii. Na wengine juzi niliwatolea mfano, nikasema watu kwa mfano Diamond hapa. Si mnamjua Diamond? Wengine wanajifanya hawamjui, kumbe tukitoka ibadani hapa wanaanza wanaweka masikioni huko zile headphone ili wasikilizie huko huko, maana hizo sasa tunazijua sisi ni pambio mwitu. Sasa kwa sababu wanazipenda wanasikilizia huku. Sawa. Mimi sina ugomvi na nyie. Lakini ninachosema ni kwamba unaweza ukamuona Diamond amepanda daladala? Eh? Hawezi. Hawezi kupanda bodaboda hata siku moja. Na juzi tukasema huwezi ukamuona mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, sijui nani amekuja kuhemea pale sokoni. Haiwezekani. Yaani anaweza akawa na hela, labda familia yake yote wameondoka, yuko peke yake mkuu wa mkoa ndani, lakini anachungulia, anaona vitu vinapita hapo mlangoni, vinaenda, njaa inamuuma, lakini anajua hadhi yake ni kubwa, hatakiwi kwenda kufanya kitu kama hicho. Akabaki humo ndani, akawa anaweza akafa na akafa kisabuni. Unajua sabuni inavyokufa? Kwenye sabuni mnajua zinavyokufa nyumbani kwetu, wote tunazo. Inajifanya ngumu huku inaisha. Ukibonyeza hivi sabuni haibonyei. Utaiweka kwenye maji, utaifulia, utafanyaje ngumu, lakini jiulize inaisha. Hapo ndio kufa kisabuni. Yesu asifiwe. Hadhi ya Mungu wetu inazidi ya mkuu wa mkoa, inazidi ya Rais Magufuli, inazidi ya Trump. Jamani, tuko pamoja. Sasa jiulize, mtu mwenye hadhi wa aina hiyo. Na juzi nikawaambia, kipindi natoka Kigoma Januari hapa, nilipanda Bombardier. Nilikuwa natoka Kigoma kwenda Dar es Salaam. Nikapanda Bombardier. Sasa humo kwenye Bombardier nikapanda mbele yangu kidogo siti kama mbili hapo palikuwa amekaa nani? Bashiru Ally. Si ndio katibu mkuu eh? Lakini ndege nzima watu wanasema naona yule yule pale, yule pale, yule. Vidole wanamnyoshea sasa, umemuona. Na ndio maana ukienda kwenye ndege, ukienda kwenye nini, kuna sehemu ya watu wanawaita VIP. Kuepuka hivyo vidole vya watu. Nenda hapa tuliowahi kwenda airport, kuna geti linaitwa VIP. Kwa hiyo ndege ikifika, kwanza wanawaambia kaeni, ndege imeshaingia lakini msitoke nje. Wanawaambia VIP, sasa mnaweza mkaingia. Wanaingia, wanamaliza, alafu wanasema haya na nyie ingieni. Na ukifika mle ndani hamna cha ajabu. Maana kule wanasema kule kuna sehemu mbili muhimu. Moja ni economy, nyingine ni business. Sasa economy ni ya watu wale walala hoi. Yaani usione walio kwenye ndege ukafikiri wote ni matajiri, ni walala hoi, hawawezi wakaenda VIP. Na wanafunga mpaka pazia pale, yaani wanafunga ili msiwaone.
Siku moja nikachungulia nikaona viti havitofautiani sana na vya kwetu. Lakini kwa sababu wamewatenga na watu wasio na hadhi, wanalipa hela nyingi. Ile pazia ile wanailipia kwa mamilioni. Muda wangu hautoshi, nisije nikaishia hapo halafu nikanyang'anywa maiki. Mungu wetu ni wa thamani. Kama watu wenye hadhi ndogo kama hao hawawezi kujitokeza tukawaona kirahisi, je, Mungu wetu? Pointi namba 2, najua wote mmeshaiona kwamba sio wote wanaomhitaji Mungu. Kuna watu hawamhitaji Mungu. Naweza wakawemo kanisani humu lakini hawamhitaji. Hata wengine hawajui thamani ya Mungu. Thamani ya Mungu mwenyewe hawaijui. Kwa hiyo hata Mungu akiwa nao watamtreat vibaya kwa sababu hawajui thamani yake. Usifikiri mtu yuko kanisani ukafikiri anamtaka Mungu. Hamna, sio kweli. Tulioko hapa tumeletwa na sababu nyingi. Na hii iliyokuleta wewe unaijua ya kwako. Wengine wamenunua nguo mpya hawajaiona washirika. Wengine wamekuja kusalimia rafiki yako. Kwa hiyo ukiwa umekaa na mtu aliye karibu na wewe, kaa naye kwa tahadhari. Ana lengo lake ambalo yumkini sio kama lengo lako. Na ndio maana sasa kile kinachohubiriwa hapa anaanza kukichambua kama karanga. Alafu na wewe unafikiri ni mwenzako, ajenda iliyowaleta ni tofauti, uwe makini. Niliwahi kuwa na kijana mmoja hapa Mjerumani. Wale wanaomkumbuka, kuna kijana fulani kalikuwa kanaabudu na sisi kanisani. Kalikuwa kanaitwa Max. Kuna nani kumbuka? Afadhali mchungaji anamkumbuka na mchungaji najua na baadhi yetu huku tunamkumbuka yule kijana. Yule kijana alikuwa hakosi ibada hata moja. Huyo Mjerumani. Siku moja tukaongea na nikamkaribisha nyumbani. Kara akashinda kidogo pale nyumbani kwa nikiwa hapo PPF. Tukaongea, japo alishangaa kuona anakula chakula bure bila kumtoza hela. Lakini tukawa tunaongea mambo ya Mungu, akaniambia mimi imani yenu sio sawa na ya kwangu. Nikamwambia kwa nini? Akasema mimi siamini mnachokiamini nyinyi. Nikamwambia sasa mbona kila siku humo kanisani? Akasema mimi nakuja tu kwa ajili ya socialization. Socialization sijajua Kiswahili chake ni nini. Yaani anakuja ili awe karibu na watu, wasalimiane, kujenga mahusiano na watu, kujumuika hivyo. Akasema ndicho kinachonileta, lakini ninachokiamini mimi ni tofauti na cha kwenu. Nikajaribu kumshawishi, akaniuliza swali, akasema ina maana Mungu wenu huyo ndiye anawafanya mnakuwa maskini? Na aliniuliza hilo swali. Alikuwa na msimamo wa aina yake, sikuamini, kumbe nilifikiri ni mwenzetu, kumbe sio mwenzetu. Ndio siku ile nikamgundua kumbe hakuwa mwenzetu. Sasa usimuone mwenzako umekaa hapo ukafikiri ni mwenzako, ana ajenda yake. Na yule kama nisingepata fursa ya kuongea naye nisingejua kwamba sio mmoja wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lile jiwe alipata nani anaitwa Raiza wa kule wapi? Arusha eh? Mererani kule Tanzania. Waliosikia habari zake tunyoshe mikono. Asante sana, tuko wengi wengi kidogo. Lakini jiulize kama yule kichaa anayetembea barabarani ungempa lile jiwe. Lile jiwe angelichukuliaje? Angechezea na angelitumia pia kupigia watu.
Ni bilionea kwa jiwe hilo moja. Kwa hiyo kwa sababu hilo jiwe lina thamani, linashikwa na linatunzwa na wanaojua thamani yake. Mungu wetu ana thamani kuliko lile jiwe. Ole wangu, muda unaenda speed. Je, kila anayemtafuta Mungu anampata? Hilo ni swali. Ukimtafuta Bwana Mungu utampata. Naomba mtu atusomee Kumbukumbu la Torati 4:29.
Biblia inasema, lakini huko kama ukimtafuta Bwana Mungu wako utampata, ukimtafuta kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote.
Ukimtafuta unampata. Sharti tu limewekwa hapo, kwa moyo wote na roho yote, yaani usibakize hata chembe, ndipo utakapompata. Mungu hapatikani kirahisi. Inatakiwa hata ukitembea ujisikie umechoka, una uchovu, unamtafuta Mungu. Ulale macho siku 2, 3, 4, 5, wakati mwingine unamtafuta Mungu, unaachana na usingizi. Unataabika mpaka unausikia na uchovu kwenye mwili kwa sababu unamtafuta Mungu. Sasa ukimtafuta Mungu kwa staili ya kawaida ambayo hata mwili wako uchoki au ujisikii kuwa na nguvu imekutoka kwa ajili ya kumtafuta Mungu, kumpata usahau. Mungu amesema moyo wote na roho yote, usibakize. Si kila mtu anayemtafuta Mungu anampata, lakini kila anayemtafuta kwa moyo wote na roho yote anampata. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya kumtafuta Mungu na kumtafuta Mungu kwa roho yote na moyo wote. Lakini Mungu ametuthibitishia utampata. Tusome na hapo.
Matendo sura ya 17 mstari wa 27, Biblia inasema, ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa papasa, wakamwone, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu.
Mungu hawi mbali. Yaani hilo tundo la kumshukuru Mungu, Mungu hawi mbali kabisa. Mungu hawi mbali. Na ametuashua, ametuthibitishia kwamba hata kama unapapasa. Uliwahi kuona mtu anapapasa? Nani aliwahi kupapasa miongoni mwetu? Tunyoshe tu kwa uhuru. Safi sana. Ina maana wakati ule unapapasa ukutumia macho yako kupata kitu. Hilo ulikuwa unatumia mikono. Pengine ilikuwa gizani. Hata hapo ukiingiza mkono mfukoni unapapasa. Unataka utoe noti ya 1000 lakini hujui hii ni ya ngapi, hii unatoa hivi unapapasa. Mungu amesema tukimtafuta hata kwa kupapasa tunampata. Jamani, tuko pamoja? Na ndio maana nikachukulia Mungu wetu kama ni mzazi, baba na watoto wanafanya mchezo wa kujificha na kutafutana. Yaani Mungu tu ni kama amekaa hapa pembeni, akuangalie alafu aanze kumtafuta ajitokeze, niko hapa. Hutatumia nguvu nyingi, yaani wala usiogope. Kumtafuta Mungu wala sio kazi kubwa. Utayari tu ule moyo wako uliojitoa kwake kwamba namhitaji Mungu, ukatumia hiyo kwa nguvu zako zote kumtafuta, na moyo wako ukilala unawaza kumpata Mungu, ukiamka unamwaza Mungu, amesema utampata. Nilikuwa najaribu kutafuta mfano wa watu hapa, nikagundua kumbe hata Paulo alikuwa anampenda Mungu sana. Kipindi kile hajabadilishwa kuitwa Paulo, alikuwa anaitwa Saulo. Alikuwa anampenda Mungu sana, na aliamua aanze kupapasa, amtafute Mungu. Alitumia nguvu zake zote akamtafuta Mungu. Aliposikia mtu anahubiri habari za Yesu, alitafuta panga lake akalinoa sawa sawa, akaenda akamchinja na kutoa kichwa. Jamani, Kila aliyetamka habari za Yesu alisema huyu ni adui wa Mungu wangu. Alienda akamtoa shingo. Na akiwa ndani anasema, aisee, Mungu usiponilipa kwa kazi hii niliyoifanya, kazi nzuri ya kuondoa maadui, ya kuondoa watu wasiokupenda. Lakini kwa kufanya hivyo hakujua. Mungu akamchunguza kwa undani, akajua huyu mtu hana nia mbaya, ananipenda sana, ila hajajua namna sahihi ya kumtafuta. Ndipo Mungu akajitokeza. Alimtafuta Mungu kinyume bila yeye kujua, na kuthibitisha. Watu wengi huwa tunamsema Paulo kama alikuwa mtu katili, mtu mbaya, mtu sio kweli. Alikuwa ni mtu mwenye kiu na Mungu. Na huu hapa ndio ushahidi. Soma kwa Filipi.
Wafilipi sura ya 3 mstari wa 6, Biblia inasema, kwa habari ya juhudi mwenye kuliudhi kanisa, kwa habari ipatikanayo kwa sheria sikuwa na hatia.
Asante sana. Kwa habari ya haki ipatikanayo kwa sheria sikuwa na hatia. Jamani, hizi sheria zimekuwa ngumu sana, zimewashinda wanadamu wengi mpaka Mungu akashuka kuja kuturahisishia. Lakini mwangalie Paulo anasema kwa habari ya nini? Ya haki ipatikanayo kwa sheria sikuwa na hatia. Yaani alishika sheria mpaka kuvunja hata hii moja, na mpaka anakuwa jasiri, aliyewahi kuniona navunja sheria hata moja aseme. Na anasema kwa habari ya juhudi mwenye kuliudhi kanisa. Kwa hiyo kwa kuudhi kanisa ilikuwa ni jitihada ya kumtafuta Mungu. Hakuwa na nia mbaya. Na Mungu alipomchunguza akasema huyu mtu atanifaa. Ndipo akajitokeza akasema, akamtuma mtu, nenda sasa muelekeze namna sahihi ya kumtafuta. Anavyofanya sivyo. Na nyie ni washahidi wote. Angalia kazi aliyoifanya Paulo kwa habari za Yesu. Niambie ni nani ameweza kuifanya na amemkaribia hata kumfikia au amefanya hivi. Huyu mtu alikuwa anapapasa, alikuwa hajui namna sahihi. Juzi nikatoa mfano hata wa yule nani, Adamu Haji, wale mnaomfahamu yule Muislamu. Alimtafuta Mungu kwenye Uislamu wake huo huo, msikitini abanduki. Anamtafuta Mungu, anamtafuta Mungu, moyoni amedhamiria na kutaka Mungu. Na msione wote walio msikitini kule mkafikiri wote hawamjui, hawampendi Mungu. Sio kweli. Wengi wanampenda Mungu, wanamtafuta kwa bidii. Na Mungu akigundua huyu ananitafuta kwa bidii, ndiye anamtuma sasa mtu na anamuita. Mungu mwenyewe anajitokeza, anamwambia hapo sasa sio penyewe, nenda upande huu. Anamtoa huko. Na yeye alisimulia namna Mungu alivyomtoa kule na kumuingiza kwa habari ya wokovu. Lakini utaona jitihada alizokuwa nazo, anamtafuta kule kule. Anasema Mungu, mkinitafuta hata kama kwa kupapasa mtaniona. Kwenye kitabu cha Mathayo 7:7 anasema tafuteni nanyi mtaona. Isaya 55:6, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, muiteni maadamu yu karibu. Jamani, Mungu kila anayemtafuta anampata. Yaani wewe wala usiwe na wasiwasi kwamba hivi ninavyofanya hivi ni namna sahihi ya kumtafuta Mungu. Wewe kama umeanza kutafuta, wewe tafuta, Mungu mwenyewe atakwambia. Na Mungu anasema kwa njia nyingi, hata anapotuma watumishi wake wasimame hapa waongee na wewe, Mungu ndio wakati wa kukuambia kwamba sasa tafuta kwa staili hii, tafuta kwa staili hii. Mungu anatafutwaje? Au nitajuaje kama namtafuta Mungu? Jamani, Bwana asifiwe. Naona mmechoka. Mtafute Mungu kama unavyotafuta fedha.
Kisoma huo mstari, naomba tusomee.
Mithali sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 5, Biblia inasema, mwanangu, kama ukiyakubali maneno yangu na kuyaweka akiba maagizo yangu, hata ukatega sikio lako kusikia hekima, ukauelekeza moyo wako upate kufahamu, naam, ukiita busara na kupaza sauti yako upate ufahamu, ukiutafuta kama fedha na kuutafuta kama hazina iliyositirika, ndipo utakapofahamu kumcha Bwana na kupata kumjua Mungu.
Asante sana. Mungu akubariki. Kwa hiyo ukiangalia alivyomalizia hapo, utagundua kumbe yote yale ya juu alikuwa anaongelea habari ya kumtafuta Mungu. Mungu mtafuteni kama mnavyotafuta hela. Mimi hapo unavyoniona, sijazaliwa Mwanza hapa. Nimezunguka mikoa yote mingi tu. Nikaenda sijui wapi huko hapa, nikaenda nani kule Dar es Salaam, nikaenda Arusha, nikaenda huko, naenda huko. Yote hayo natafuta hela. Na pengine asilimia kubwa ya maisha yangu haitakuwa mkoa ule niliozaliwa. Kisa natafuta hela. Na wewe jiulize, hapo unakoishi ndio ulizaliwa hapo? Umevuka mikoa mingapi unakuja kutafuta hela? Ukaona bora uachane na baba na mama, mbaki huko, mimi mradi nipate hela, hata nisipowaona maisha yangu yote, kaeni huko, mimi napenda hela. Si ni kweli? Mungu amenijalia mpaka leo mama yangu yupo. Lakini pengine hata siku za kumuona mama yangu uso kwa uso zinahesabika na sio nyingi. Siku nyingi ni za kutafuta pesa. Hata ndugu zangu pengine nikijumlisha siku uso kwa uso, kuna uwezekano wasitimie hata mwaka mmoja kwa maisha yangu yaliyobaki, hata kama nikiishi miaka 100. Kisa natafuta pesa. Yaani tumekubaliana kufanyaje? Kutelekezana, mradi kila mmoja apate pesa. Na wewe ni shahidi. Hapo huko umekaa tu hapa, lakini moyo wako uko kule kwenye mnada pale. Kwa sababu sisi hatukuoni, tunaweza tukafikiri huko hapa. Na hapa sasa unaona tunakupotezea muda kwa sababu wateja wameshaanza kubipu na unaona mmoja mmoja anachomoka. Pesa. Akibipu unachomoka kwa sababu unachokipenda sana ni nini? Ni pesa, wala sio Mungu. Angekubipu ukamwambia jamani, mimi sasa hivi namtafuta Mungu, pesa baadaye. Na ndio maana pesa tuzipati kwa sababu tumekosea formula. Wewe niambie, matajiri wote walio mjini pale, tajiri wengi ni Waislamu na wapagani. Tena watu ambao hata kufanyaje, hata maombi kuwekewa mikono na nini hawafanyi, hata kufunga na kuomba hawafanyi. Sisi tuliostahili hiyo haki hatuna. Yaani zile hela walizonazo ni haki yetu, lakini hatuna kwa sababu tumekosea formula. Tulitakiwa tumtafute Mungu kwanza. Juzi niliwaambia watu, kuna mtu alionyeshwa maono na Mungu. Alikuwa anarusha nini? Alikuwa anarusha nini? Vyakula, anarushia kuku. Kuku anakimbilia, akirusha huko mbio, anarusha huko mbio, anarusha huko. Lakini Mungu akamwambia hao kuku wangekuwa na akili, badala ya kukimbilia hayo mahindi yanayorushwa, wangemkimbilia mtu anayeyarusha. Yaani huyo ndiye angekuwa mjanja. Tafuta mahusiano na yule anayerusha mahindi, usikimbilie mahindi. Bwana Yesu asifiwe. Yule tajiri mkubwa hapa Tanzania bahati mbaya amefariki, tuliyekuwa tunamjua, na sijajua kama kuna tajiri mwingine tunayemjua ambaye na yeye ameshamiri. Hivi ni nani hapa Tanzania? Dewji.
Mjadala. Lakini yule tajiri mkubwa mkubwa unayemjua wa Tanzania angekuita akasema, hebu niulize nikupe nini unachokitaka. Utakachoniomba nitafanyaje? Nitakupa. Ungemuomba nini? Kuna atakayemwambia naomba nipe gari ile ya viwango. Sijui gari ya viwango siku hizi ni ipi? V8, eh? Sijui V8, sijui nini hiyo, ama sijui hizo wanasema hizo zimepitwa na wakati. Sijui. Okay. Sasa mwingine akisema nipe milioni 100, mwingine nipe milioni 200, lakini mjanja angemwambia naomba nihesabu mimi kuwa mmoja wa watoto wako. Yaani huyo ndiye angekuwa mjanja kuliko wote. Unamwambia mimi ninachokuomba leo, unifanye niwe, unihesabu niwe sehemu ya watoto wako, niwe miongoni, niwe hesabiwe kwamba mimi ni mwanao. Na ukaishia hapo. Yaani automatically mali zake zote alizonazo zinakuwa zako. Sasa na Mungu ndiye anatushangaa. Tukija hapa kanisani tunapiga magoti, tunalia machozi, tunalia, tunalia mpaka hapa tukiita watu machozi yametapakaa. Kumbe watu wanaomba hela. Omba mahusiano yako na Mungu. Yaani tukuone tu hapa pamejaa machozi kwamba naomba Mungu, naomba tu mimi na wewe tuwe pamoja. Usinipe chochote, mradi tu unithibitishie kwamba tuko pamoja. Uone kama Mungu hatakupa mpaka utashangaa. Kuna mtu fulani ambaye niliwahi kuwa naye karibu. Tukaenda, tukaenda, lakini baadaye nikajiuliza, huyu mbona kila tunapoongea tukapigiana simu, yaani ile full stop, kituo cha mwisho cha kufunga maongezi ni kuomba hela. Yaani tunaongea, mwisho wa habari naomba hela. Tukiwasiliana kwenye message tukaongea, tukaongea, halafu lazima najua tu mwisho wa siku hapa atasema naomba hela. Najua nilikuja kugundua kumbe huyu mtu sio mtu sahihi. Nilimwepuka kama ukoma. Lakini kama ningegundua huyu mtu moyo wake unanipenda mimi, yaani angekuwa na uhuru wa kuchukua mali zangu zote. Sasa kwa Mungu tumeenda kwa staili hiyo. Vitu tu vitu, tunaomba Mungu nipe vitu, nipe mali, nipe hela, nipe nyumba, nipe kiwanja, nipe. Tunatumia nguvu kidogo kuomba mahusiano yetu na Mungu. Mtafute Mungu kwa bidii. Ingekuwepo Elia hapa aliyewahi kusimamisha jua, akanisimamishia hiyo saa ibaki pale pale ilipo, angekuwa na Joshua ndiye alisimamisha angenisaidia sana. Hii saa ikabaki pale pale, lakini basi.
Mithali sura ya 8 mstari wa 17, Biblia inasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Asante sana. Wanitafutao kwa bidii. Hii ni habari kwamba Mungu anatafutwaje? Nitajuaje kama namtafuta Mungu? Staili ya kumtafuta ni bidii. Huko juu tumeona tunavyotafuta pesa, tutafute Mungu kwa staili hiyo. Alafu huku tunaambiwa tumtafute kwa bidii. Namba 3 tunasema mtafute Mungu kwa moyo wako wote na roho yote. Hiyo tumeshasoma, hatutarudia. Mtafute Mungu kwa kumtolea dhabihu.
Some
Nyakati wa Pili sura ya 11 mstari wa 16, Biblia inasema, na kutoka katika kabila zote za Israeli wakaandamwa na hao waliojikaza nia kumtafuta Bwana Mungu wa Israeli, wakaja Yerusalemu ili wamtolee dhabihu Bwana Mungu wa baba zao.
hapo, naona staili ya kumtafuta ni kumtolea dhabihu. Kumtolea dhabihu. Na huwa najua na huwa naona ukitaka vitu vya mwenye pesa, yani ukitaka mtu mwenye pesa akupe pesa zake, naomba leo nikufundishe ujanja. Kama unaandika andika. Nikufundishe ujanja. Ukigundua mtu ana pesa na unataka upate msaada wake na umtoe pesa, jitahidi kuchukua pesa zako ndogo ulizonazo mpelekee yeye. Hizo ulizonazo kidogo, mega kila siku unampelekea. Yaani hajakaa sawa naona umemletea matunda, hajakaa sawa naona unamletea kuku, hajakaa sawa naona umemfanyia hivi, naona isee, unamuuliza isee nikupe nini, unamletea kitu, unamletea, unamletea. Na huyo mtu lazima atajiuliza, huyu mtu mbona hana kipato? Hivi vitu anavyonipa na anaona kabisa mimi nina pesa. Na yeye ataanza kujiuliza moyoni, huyu mtu nimpe nini? Yaani nakwambia atachukua pesa alizonazo atazimwaga kwako bila kujitambua. Jamani, tuko pamoja? Wewe kimbizana na kumuomba hela kwanza, uone utakachokipata. Ni kama wale watu ambao mara nyingi wakitaka kuoa wanatuma message kama rafiki na ndugu wa karibu, naomba mchango wako. Mimi najiuliza, ndugu wa karibu, wewe miaka yote hii hujawahi kunitafuta hata kunitumia message. Ndugu wa karibu umetoka wapi? Ulipotaka kuoa ndo unaniambia ni ndugu wa karibu? Na mara nyingi tu nikuibie siri, huwa nazibloko hizo namba. Najiuliza, kwa mara ya mwisho uliwasiliana na mimi kunijulia hali lini? Alafu unasema kama ndugu na rafiki wa karibu, wa karibu ya wapi? Uongo. Sasa lazima uwe mjanja, hata kama wewe unataka tu kupata hela kwake. Kweli ni kazi ngumu ya kumsalimia kila mtu, lakini tengeneza sasa mazingira. Mimi kipindi kile najiandaa kupata kuomba michango ya watu, japo sikuwa napenda kuiomba, lakini baadaye nikaambiwa ni muhimu niiombe. Nilitumia miaka kama miwili mitatu na waandaa watu. Najua fulani atanifaa, fulani atanifaa, atanifaa. Nilianza miaka kadhaa kabla ya harusi kuwasiliana nao, kuwajulia hali, habari za leo, unaendeleaje? Sio tu unaniibukia ghafla eti naomba hela. Hakuna kitu kama hicho, hata upate. Wewe unaamulia kunikwaza tu. Tumesema kwamba hela ina thamani, nimeipata kwa shida, lazima nichague mtu sahihi wa kumpa. Sio kila mtu. Nimeipata kwa shida. Nimeondoka mpaka nyumbani kwetu, nimehama. Halafu nikupe kirahisi. Kama unataka vitu vya Mungu, mtolee Mungu uone kama hatakupa. Kama tulivyojifunza kuwapa watu, mpe Mungu uone kama yeye hatakupa. Mungu anajua kabisa yeye ana vyote, vyote unavyompa ni vyake. Lakini mpe uone staili itakavyo. Sasa mimi nakufundisha mbinu. Kama unataka vitu vya Mungu, chukua vya kwako mpe Mungu. Ndipo utaona vya Mungu vinamwagika kwako.
Ezra sura ya 4 mstari wa 2, Biblia inasema, wakamkaribia Zerubabeli na wakuu wa mbari za mababa, wakawaambia, na tujenge sisi nasi pamoja nanyi, kwa maana tunamtafuta Mungu wenu kama ninyi, nasi twamtolea dhabihu tangu zamani za Esarhadoni mfalme wa Ashuru aliyetupandisha mpaka hapa. Nyakati wa Kwanza sura ya 15 mstari wa 13, Biblia inasema, kwani kwa sababu ninyi hamkulichukua safari ya kwanza, Bwana Mungu wetu atalifurikia, kwa maana hatukumtafuta sawasawa na sheria.
Kwamba alitufurikia kwa maana hatukumtafuta sawasawa na sheria. Kwa hiyo Mungu unatakiwa umtafute sawasawa na sheria yake, maagizo aliyoyaweka, sheria alizoziweka. Mtafute Mungu kwa kutumia style hiyo ya kushika sheria zake. Hapa anasema Mungu alitufurikia, yaani kufurika, najua mafuriko eh? Mafuriko yakikufurikia huwezi kubaki salama. Na Mungu usipomtafuta anakufurikia. Hayo ni mafuriko. Tumeanza na kitabu cha Mathayo 6:33, naomba tusirudie kusoma, tulishasoma kwamba Mungu mtafute akiwa wa kwanza. Tafuta Mungu akiwa wa kwanza, wengine baadaye. Hiyo ni style ya kumtafuta Mungu. Mtafute Mungu mapema.
Isaya 26 mstari wa 9, Biblia inasema, kwa nafsi yangu nimekutamani, kwa nafsi yangu nimekutamani wakati wa usiku, naam, kwa nafsi yangu ndani yangu nitakutafuta mapema, maana hukumu zako zikiwapo duniani, watu wakaao duniani hujifunza haki.
Kwa hiyo Mungu atafutwe mapema. Tafute Mungu mapema, usichelewe. Ndio nikawa nawakumbusha watu juzi kwa habari ya kijana mmoja tuliyesoma naye. Yeye tulimwambia mtafute Mungu aisee mwenzetu. Kwa tunasoma hapo Tabora. Mimi nimesoma sekondari ya Milambo. Sasa yule kijana tulienda wote form 5, form 6, tulitoka wote kijijini kwetu. Akasema mimi subiri kwanza nifanyeje nile maisha. Mungu nitamtafuta baadaye. Lakini kwa ufupi, tulipomaliza form 6, yeye akaenda kukaa kidogo Shinyanga na mimi nikaja kukaa kidogo hapa Mwanza. Wote tukaanza kushughulikia kwenda kwenye vyuo. Ndio nikapata taarifa yule ndugu amefariki. Kisa walitoka na pikipiki usiku na rafiki yake, wakakuta gari na taa moja. Kwa hiyo wakaja wakakwepa taa badala ya kukwepa gari. Kwa hiyo wakazama wote uso kwa uso, wakapata ajali. Dereva wa bodaboda akafa hapo hapo. Alafu yule kijana aliyekuwa anatuambia, mimi subiri kwanza nile maisha, nikizeeka zeeka tu nikaona dalili za kuzeeka zimeanza, naanza kumtafuta Mungu. Sasa hivi amelala mahala pema peponi, na hata kaburi lake halijulikani lilipo kwa sababu lilishaisha. Na matokeo yalikuja kwenye gazeti nililosoma mimi kwamba nimechaguliwa kwenda chuo kikuu, na jina lake lilikuwemo kwamba amechaguliwa kwenda chuo kikuu, lakini alishalala mahala pema peponi. Sijui ni mahala pema, mimi sijui. Lakini umtafute Mungu mapema. Angejua kwamba amebakiza miezi michache, angekuwa mjanja. Ni upi wakati sahihi wa kumtafuta Mungu? Ukiangalia hiyo picha hapo, ni upi wakati sahihi wa kumtafuta Mungu? Umri sahihi wa kumtafuta Mungu ni upi? Unaona vizuri pale? Umri mzuri wa kumtafuta Mungu uko wapi?
Wengi tumejidanganya. Ukijiona miaka yako sio sawa na miaka ya fulani, wewe una miaka mingapi? Labda una miaka 10, 15, miaka 20. Unafikiri utaishi miaka mingi. Si ndio hivyo tunajidanganya? Kwa hiyo unaenda kwa wale unaowakuta wana 60, 70, au unawaona wamekaribia kufa. Sio kweli. Na niliwaambia siku moja kwamba nenda pale wale ambao huwa tunaenda kuzika makaburini. Kuna mtu huwa anaendaga kuzika? Sasa nikufundishe kitu. Siku ile ukikaribishwa au ukaenda kuzika, usifanye kazi ya kuzika tu, fanya na nyingine. Wale wanaozika pale, kuna siku watakuja kukuzika wewe. Kwa hiyo wakati wanazika, mimi huwa ni mjanja kitu kimoja, naanza kusoma kwenye ile misalaba, alizaliwa lini, akafa lini. Napitisha kaburi hii, naangalia ile, naangalia ile. Nagundua vijana na watoto wamelala makaburini wengi kuliko hata wazee. Sasa Mungu mtafute mapema. Hii tunapeleka watu kuzika pale ni zamu kwa zamu, ndugu yangu. Zamu yako na wewe itafika, watakupeleka hivyo hivyo. Na huwa siku moja tuliwahi kutoka pale, nikaa najiuliza moyoni, hivi wote tunavyotawanyika, yule muongoza ibada ya mazishi akasema sasa tutawanyike tuondoke. Kajiuliza, hivi kati ya sisi tunaoondoka nani atatangulia kurudi hapa? Yaani tunavyoondoka hivi, kuna watu hapo ambao wao ndo watawaishwa kurudishwa pale. Hatujui ni lini. Mtafute Mungu mapema. Hii kitu ni zamu kwa zamu. Na tutaona watoto. Watoto naomba tunyoshe mkono. Vijana, watoto mpo? Mnamtafuta Mungu eh? Wanaomtafuta Mungu nyosha mkono. Safi sana. Anzeni kumtafuta Mungu mkiwa hapa. Hapa mnapaona eh? Sasa si hapo hapo hapo, anza kumtafutia pale. Msisubiri mkasema nyie ni watoto. Naomba nitoe ushuhuda mmoja mfupi tu. Siku moja mtu mmoja, huwa watu wanaandika, na mimi niliwahi kusoma na huwa napenda hizo shuhuda kuzisoma za watu. Sasa inawezekana ikawa imani yako au sio imani yako, wewe nisikilize tu. Akasema alibahatika kwenda akaoneshwa na Mungu watu maeneo ya wapi? Ya sijui paradiso, sijui huko watu walioenda wakiwa vizuri, wanaojiandaa kwenda mbinguni, na wale waliokufa wakiwa na makosa, wakiwa sehemu ya mateso. Lakini anasema kilichomshangaza, alienda kule kwenye sehemu ya mateso, alikuta rundo la watoto. Watoto wanateseka. Yule mtu akamuuliza Yesu, maana anasema alikuwa na Yesu anamwambia, mimi nilikuwa nasoma andiko. Akasema si imeandikwa, waacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa Mungu ni wao. Yesu akasema ni kweli, nilisema waje kwangu. Hao watoto nao waona hawakuja kwangu, na ndio maana wako hapo unapowaona. Sasa mara nyingi tunaenda makaburini tunadanganya watu, tunasema huyu alikuwa mdogo, kwa hiyo yuko mbinguni. Sio kweli. Na Yesu akamwambia, mtoto anapojua mema na mabaya sharti achague. Mtoto ukimkuta anaiba sukari, anashtuka, ameshajua kuiba ni jambo baya. Huyu ameshajua mema na mabaya, anatakiwa amtafute Mungu. Nyie watoto mtafuteni Mungu, mtafuteni Mungu, msifikiri nyie ni watoto. Mtafute Mungu. Hamna cha watoto kule mbinguni, hamna.
Yaani huku kanisani hatuna mtoto aliyekalia kiti. Au wote tulioko hapa wote ni watu wazima. Mtoto ni yule aliyempakata umemweka kwenye ziwa, huyo ndo mtoto. Hawa kiti kizima anakikalia yeye ni mtoto huyo. Kwa hiyo muda wangu unaisha, lakini niseme hivi, nipite tu kwa haraka ili nifunge kwa sababu muda wangu umeshaisha. Ukisoma kitabu cha Mambo ya Nyakati, naomba tu tusome hapo. Hili ni somo la watoto, na watoto naomba na nyie niwaambie kidogo, kwa sababu haya nimeyasema kwa haraka, nilikuwa nawaambia wakubwa. Na nyie ni zamu yenu. Naomba watoto tusomee pale.
Nyakati wa pili sura ya 34 mstari wa 3, Biblia inasema, naye Yosia akali mchanga alianza kumtafuta Mungu wa Daudi babaye. Hata katika mwaka wa 12 akaanza kusafisha Yuda na Yerusalemu kwa kuondoa mahali pa juu na kwa kuondoa maashera na sanamu za kuchora nazo za kusubu.
Asante. Akali nini? Mchanga alianza kumtafuta Mungu. Na ukisoma kuanzia sura ya kwanza anakuambia Yosia alikuwa mfalme akiwa na miaka 8. Yosia alikuwa mfalme akiwa na umri huu. Na ukisoma vizuri, Biblia inatuambia Yosia alifanya yaliyo mema machoni pa Mungu. Alifanya vizuri na miaka mingapi? 8. Na hapa tunaambiwa sasa alipoanza kuwa mfalme, lakini alianza kumtafuta Mungu akiwa mchanga. Mchanga uliyemshika hapo umemshikia kwenye ziwa. Alianza kumtafuta Mungu akiwa kwenye ziwa. Yosia. Hao ni wachanga? Ni wachanga? Na wao wamegoma, sio wachanga. Asanteni, nenda mkale. Wale Waswahili ndio wanasema vijeba au hivi. Watu wazima waliokuwa kabisa hao walitakiwa wajue kumtafuta Mungu. Ole wao. Kwa hiyo naomba somo langu sitaweza kulimaliza kwa staili hiyo, lakini tujue hayo yote nitaka niyaseme. Wakati wa matatizo mtafute Mungu. Ukipatwa na ugonjwa, watumishi wa Mungu, msikimbilie tu hata kwa waganga, hata kwa madaktari. Maana tukisoma hapo tunafikiri waganga ni wale waganga wa kienyeji. Kwani zile hospitali zimeandikwa mganga mkuu? Si umeona eh? Mganga wameandika kwenye mahospitali. Kwa hiyo waganga, mpaka Mungu hapa anasema huyu mtu alipougua akakimbilia kwa waganga baada ya kukimbilia kwa Mungu. Nenda kwa waganga, lakini ujue Mungu ni namba moja. Mtafute Mungu katika wakati wa matatizo. Mtafute Mungu mapema, tumesema. Juzi hapa kwa kumalizia niseme, pindi fulani juzi juzi tu hapa. Nilienda kwa mtu hapa nikamkuta anaumwa, nyumba kama moja mbili kupanda juu hapa. Alikuwa anaumwa sana. Nikafika pale nikamuuliza nini, akasema hospitalini nimeenda jeshini, nimeenda wapi, wakasema ugonjwa wangu sio wa hospitali. Nikamwambia sasa kama wakisema sio wa hospitali, mimi nakwambia tiba yake iko pale kanisani. Nikamuongoza sala ya toba. Nikamwambia na ukichelewa, mimi nikawa nasafiri naenda Kigoma. Nasema naenda Kigoma, lakini nakuomba fanya namna uende pale kanisani. Yule jamaa mimi nilipoondoka akaanza kwenda hospitali. Sasa nakuja kuambiwa yule ndugu amekufa. Angekuja hapa angepona. Lakini hakunisikiliza. Bahati mbaya muda wangu unaisha. Kwa hiyo hapo tu napitia ili uone haya niliyokuwa nimeandaa kwa ajili yako. Sitayasoma, sitafanya nini, wewe angalia tu. Faida za kumtafuta Mungu ziko hapo nyingi tu.
Faida utaziona hapo ziko nyingi tu. Jamani, hivi kumtafuta Mungu ni kazi ngumu eh? Kazi rahisi, kazi nzuri. Tafute Mungu. Wapendwa, tumtafute Mungu. Nao watu walifanya agano, tumtafute Mungu. Watu walifanya agano la kumtafuta Mungu. Ukisoma hapo utaliona hilo agano. Lakini na mimi nikawaambia, kuna watu wasiomtafuta Mungu walifanya agano mpaka wakasema wale wasiomtafuta Mungu tutawaua. Na Mungu akaridhia. Na ukisoma hicho kitabu nimeonesha pale, utaona Mungu akalifurahia lile agano. Yaani akafurahia kuwaua wasiomtafuta Mungu. Kwa hiyo na Mungu atafurahia kufa kwako kama unafanyaje? Kumtafuta. Kwa hiyo na mimi na familia tuliweka agano la kumtafuta Mungu. Naomba msomee kwa haraka. Na dakika kama mbili hivi nataka niachie maiki ya watu. Ili agano la familia yangu ya kumtafuta Mungu. Mungu aliposema na mimi, nikabidi ili agano tukaliandika na tumeliweka pale sebuleni nyumbani kwetu kwamba tutakutafuta. Naomba tusomee kwa haraka kama mtu yupo au ameingia mengine. Ameingia mengine.
Agano kwa Mungu wetu Yehova. Mimi Adolf, sio mimi lakini. Mimi Adolf, mke wangu Catherine na watoto wetu Asheri na Ariana, pamoja na wote waingiao na kutoka katika nyumba yetu, tutakutafuta Bwana Mungu wetu kwa kuyashika maagizo yako na amri zako zilizoandikwa katika kitabu chako. Tutakuelekea Bwana Mungu wetu kwa mioyo yetu yote na roho zetu zote. E Mungu wetu, tusaidie.
Hili ndilo agano ambalo limewekwa na familia yangu kwamba tutamtafuta Mungu na tutayashika maelekezo yaliyoandikwa kwenye kitabu. Jamani, kile kitabu mnacho? Kiko wapi? Huyu naona anacho hapo. Yale yaliyoandikwa kwenye kitabu chako nilikuwa namaanisha hiki na hicho ulicho nacho hapo ulipokaa. Tutayashika. Na wale ukisoma vizuri, waingiao na kutoka katika nyumba yetu. Ukiingia kwenye ile nyumba hata kama hujisikii, ile nyumba tuna agano. Wewe tuwezi tunamtafuta Mungu unasema mimi sio wa hapa, hamna. Wewe umeingia na hata kama unatarajia kutoka, sharti tumtafute Mungu. Kwa hiyo niwaombe. Yapo mengi hapa ya kusema. Sitaki hili somo nimalizie kwa staili hiyo, lakini ndio nilikuwa ninamalizia. Niseme tu hata kwa kuyaonesha tu haya ambayo unatakiwa yajue, na kama utakuwa na sehemu itabidi nikupe, ukiwa na WhatsApp nitakutumia, ukiwa na email nitafurahi nikupatie hili somo. Ukiwa na email itakuwa nzuri zaidi, ili uweze kumtafuta Mungu. Watu wanaona ugumu kumtafuta Mungu kwa sababu ya masumbufu ya maisha, kutafuta pesa, kuhangaika, shida inawapata watu, wanatafuta pesa kuliko Mungu. Ukiangalia huyo jamaa hapo utajifunza kitu. Huyo mtu anatafuta, na uniambie lini atazishika hizo hela anazozikimbilia. Na angalieni msije mkalemewa. Huyo mtu uniambie lini hizi pesa atazipata. Na hii ndio staili tunayotafuta sisi watumishi wa Mungu tulioko hapa, ambao hatumtafuti Mungu, tunatafuta hii. Kila siku tunakimbizana na hatuna kitu mifukoni.
Ndio namalizia hayo tu, naomba uyaone kwa macho tu, hata kama sitaongea kwa sababu ya muda, naomba uyaone, lakini pia uone wasiomtafuta Mungu wanavyotaabishwa. Huyo mtu amesikia fulani ana upako, kwa sababu hutaki kutaabika, kuingia gharama wewe mwenyewe ili jasho likutoke, ili umpate Mungu. Umesikia fulani ameshamtafuta, anaenda kukupa tu chupa ya maji ya upako, Anakupa sijui vitu gani. Biblia imesema hakuna sehemu kwenye Biblia iliyosema mtaweka miguu juu ya wagonjwa au mtaweka miguu. Na ugonjwa uko wa kila, kuna ugonjwa wa kiuchumi, ugonjwa wa kimwili, ugonjwa wa nini. Yaani mtaweka mikono, sio nini? Sio miguu. Na hao watu wanawekewa miguu kwa sababu ya ujinga wao. Wanaogopa gharama. Ukisikia fulani nabii fulani ana upako, wanakimbilia huko. Na naomba tumalizie, lakini mwisho kabisa ni hapo. Hawa na wao sasa, kwa sababu ni wavivu, hawataki kumtafuta Mungu. Huko sijasema sana, lakini uone watu wanavyotabika. Watu watavunjwa na uti wa mgongo na nabii. Nabii hatumii madhabahu kuhubiria watu, anatumia migongo ya watu, anatembea juu ya migongo. Kwa sababu umesikia ana upako, utatoka tu hapa atakuvunja uti wa mgongo. Alafu sijui utakuwa mgeni wa nani. Muda wangu haujatosha, lakini kama umenielewa hata kidogo, namshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo, na niombe radhi kwa mchungaji na kwa viongozi. Mungu awabariki.